Kwa makini kazi ya kanisa duniani. Kwa sauti kabisa mwambie kazi yako wewe duniani. Fungua pamoja na mimi katika Mathayo sura yake ile ya 16 na mstari wake ule wa 19. Tuanzie 18 pale. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa, utakalolifungulia duniani, utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sema amen. Kazi kubwa ya kanisa ni kufanya kile ambacho Mungu ametuagiza. Umechaguliwa wewe kuwa sio mtu wa kawaida. Mwangalie jirani yako halafu mwambie, nakupa uhakika wewe sio wa kawaida. Umechaguliwa wewe kuwa sio wa kawaida. Sitaki twende kwenye historia ya andiko hili, lakini nataka nikuoneshe kuwa umechaguliwa. Haleluya. Umeteuliwa. Haleluya. Mbingu zinaelewa kuwa wewe sio wa kawaida. Mbingu zinajua kuwa wewe ni mtu mwingine kabisa, kuwa wewe ni wakala wa Yesu mwenyewe hapa duniani, kuwa wewe ni raia wa mbinguni ambaye tu unaishi duniani. Kwa hiyo una nafasi ya kuishi hapa duniani, una nafasi ya kuishi mbinguni. Wewe sio wa kawaida. Kama mtu ananielewa, pepea mkono hivi juu. Biblia inasema nitakupa funguo za ufalme. Sasa wewe hapo ulipo, Mungu amekupa neema ya funguo za ufalme. Funguo za ufalme unazo. Uwezo wa kutawala duniani unao, uwezo wa kutawala mbinguni unao, kwa kuwa funguo unazo. Haleluya! Kuna watu hapa ambao baada ya somo hili ataondoka kwenda kufanya kazi ya Yesu isivyo kawaida. Mimi natamani ifike wakati watu tuliomjua Yesu katika kutenda kwetu tufanye kama mawakala hasa hasa, halafu hapa duniani tutawale, mbinguni tutawale. Na tutakapofika mbinguni ni ving'oa tu, ni ving'oa tu vinapigwa, kwa sababu ni watu wa ajabu waliokuwa duniani wameshinda, wamefika. Tunazo funguo za ufalme wa mbinguni, ninazo funguo za ufalme wa mbinguni, vyovyote nilivyo, ninazo funguo za ufalme wa mbinguni. Nikifunga chango mbinguni linafungwa. Haleluya! Nikilifungulia duniani, mbinguni limefunguliwa. Nataka ufungulie afya yako katika jina la Yesu. Nataka ufungulie huduma yako katika jina la Yesu. Nataka ufungulie maisha yako kwa jina la Yesu. Afya iliyomtesa mtu iachie, mateso uliyopata yakuachie, na Bwana ayakomeshe jioni ya leo. Kelele za shangwe kwa Bwana Yesu. Ninazo funguo, hebu sema ninazo funguo. Mimi ni mfalme, nimekabidhiwa funguo za ufalme. Nitakalolisema litatokea, litatokea, litatokea. Nikisema nimesema. Na mchana wa jioni ya leo nataka kukataa hila za adui ambazo zingeweza kuvuruga umoja huu kwa jina la Yesu Kristo. Tumeanza chini, lakini tutaonekana wa viwango vya juu katika jina la Yesu. Tunaonekana leo wa kawaida, lakini Bwana anaenda kuachilia njia ya kuonekana sio wa kawaida. Nasikia kumtabiria mtu mmoja hapa, unaonekana wa kawaida, lakini umepewa funguo za ufalme, unaenda kuwa sio wa kawaida, unaenda kugeuzwa na Bwana, hautakuwa wa kawaida tena. Kuanzia ninaposema mimi nimepewa funguo kama wakala ili nimwakilishe Bwana mbele yake, nasema unakuwa sio wa kawaida kuanzia leo. Kibali kipya kitokee katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa kimbingu uwe juu yako katika jina la Yesu. Maisha yako yabadilike katika jina la Yesu. Kelele za shangwe kwa Bwana Yesu aliye hai. Jamani, haleluya! Jambo litakalolifunga duniani litakuwa limefungwa Ikiwa ziko kazi za adui zilizotesa maisha yako, zikatesa moyo wako, utakapozifunga leo zitakuwa zimefungwa mbinguni. Hakuna sababu ya kulia tena, hakuna sababu ya kuteseka tena, hakuna sababu ya kulalamika tena. Nimekabidhiwa funguo za ufalme, nimekabidhiwa funguo za ufalme. Mimi ni mtawala sasa. Nataka kufungua uchumi kwa jina la Yesu. Uchumi wako ufunguke katika jina la Yesu. Nataka kufungua afya yako kwa jina la Yesu. Afya yako imarike kwa jina la Yesu. Kesi yoyote ile iliyokuwa inamtesa mtu hapa, kuanzia sasa naiamuru ikuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kazi niliyonayo ni ya kufunga milango ya kuzimu na kufungulia milango ya mbinguni. Hiyo ndiyo kazi pekee nimepewa, hiyo ndiyo kazi pekee nimepewa, na nikiifanya hiyo nitamdhihirisha Mungu wa kweli duniani. Hili ndilo kusudi la Bwana kwa ajili ya funguo za ufalme, ili ya kwamba mtu wa Kigoma hudhihirisha uwepo wa Bwana katika maisha ya watu wa Kigoma, katika nchi ya Tanzania na nchi zingine, uweze kudhihirisha uwepo wa Bwana. Sikiliza nikwambie, kama ukiudhihirisha uwepo wa Bwana, watu watamjua Mungu wetu kuliko Mungu Baali. Watu walio wengi leo wamekimbilia kwenye mafuta, wamekimbilia kwenye miujiza feki, kwa sababu Mungu wa kweli hawamuoni. Ninataka jioni ya leo Mungu wa kweli